Mradi ambao tunao wa ujenzi wa shule ya msingi ambao utakuwa na vyumba vya madarasa 30 na 29 pamoja na sehemu nyingine za kufundishia jumla kama 32. Kwa mpaka sasa ujenzi wetu tuko asilimia 50, lakini tumetakiwa tu asilimia 59. Tupo nyuma kwa siku 17, lakini tunatarajia kwa siku chache za mbele tunaweza tukawa nyuma kwa siku nyingi zaidi ya hivyo, kwa sababu kuna challenge ambazo tulizisema kikao cha mwisho hazijawa solved na zinazidi kuwa delayed na zinazidi kusogeza mbele mradi wetu. Kwa katika progress overall ni hiyo asilimia 50, lakini tunategemea tumalize mradi wetu kwenye tarehe ya 19 mwezi wa saba kama programu ile ya kwanza inavyosema. Lakini kwa mpaka sasa hivi ni project kwa zile effect za vitu tofauti tofauti ni tarehe ya 10 na itaenda mbele mpaka tarehe ya 6 mwezi wa nane. Kwa challenge zilizopo, challenge ya kwanza, kuna baadhi ya michoro ambayo hatujapewa. Mfano, nilitakiwa niwe nimeshaanza kazi za nje. Kwa hiyo naona Kazi zote za nje sijapewa.
Mchoro wa nini?
Kazi zote za nje sijapewa. Kwa hiyo nimekuwa nikilia toka siku ya kwanza ya mradi, na hiyo inanizuia kwa sababu mimi kazi nafanya simultaneous, sio kwamba namaliza ndo nianze nyingine. Ilibidi ninapoanza sasa hivi mradi una miezi karibu 4, ilibidi niyo nimeshaanza miezi 4 iliyopita, lakini sasa hivi nipo kwenye roof. Kwa mchoro wa roof umechelewa toka nimeanza mradi. Nimepata roof truss, nimeandaa shop drawing kwa siku 3 mimi kama mimi, nimepeleka shop drawing haijawa approved mpaka leo. Kwa hiyo imebidi nifanye purchase ya material baadhi kwa kutake risk, lakini endapo atabadilisha itakuwa ni risk ya kwangu. Kwa mpaka sasa hivi unavyoona pale nasubiri approval niweze kuanza kazi ya roofing. Hiyo tayari nilishapeleka kwa sehemu husika na nasubiria. Kwa hiyo niko matarajio yangu kabla ya mwenge nimeshamaliza kupaua, lakini nimekwama kwa muda wa wiki 2. Hizo siku 17 ni za roof nimestaki. Kwa maana hiyo naweza tukashindwa kupaua kabla ya mwenge. Hiyo ni challenge ambayo tunayo. Challenge nyingine ilikuwa ni ya malipo. Advance ilichelewa kwa siku 14, certificate ya kwanza ikachelewa kwa siku 14, na hii ya pili sasa hivi ni siku ya 5 imeshachelewa. Yaani tayari siku za mkataba zimepita, tuko mbele kwa siku 5 mpaka sasa hivi. Andika kwa sababu sijajua iliyopita kama imelipwa au ya kiasi gani. Kwa hiyo ili kupata hiyo flow ya ninayo mpaka sasa hivi kwa nyingine, lakini wiki hii kama ikitokea sijalipwa itabidi niipeleke hivyo hivyo, niweke kideshi ile sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimeletewa consultants, kwa hiyo inayofuata inabidi nipeleke consultants, consultants yapitishe iende kwa Wizara ya Elimu, Wizara ya Elimu iende Wizara ya Fedha. Hiyo ni Wizara ya Elimu kwa sababu yeye ndo aliye design. Na